Yaji safari, safari, yaji safari.
Ila tulitengana kwa muda mrefu sana. Nadhani ndio maana umepata nafasi ya kuwa na yeye.
Mbona hukuwahi kuniambia kuhusu hilo?
Halikuwa muhimu wewe kulijua. Swala muhimu ni kuangalia jinsi gani tunaweza kumlinda Maguru.
Sasa mimi nifanye nini?
Cha kufanya kipo. Kwanza natakiwa mimi niwe karibu na Maguru, tena bila yeye mwenyewe kujua.
Kivipi?
Naomba niingie ndani ya mwili wako ili niutumie mimi. Hapo Maguru hatotambua chochote, ataona bado yupo na wewe, na tutakuwa tumeyalinda maisha yake.
Bado sijakuelewa kabisa. Unawezaje kuingia kwenye mwili wangu?
Kama ukiwa tayari, nitakuonyesha jinsi gani nitakavyoingia ndani ya mwili wako. Kuwa huru, mbona sio jambo gumu sana. Kwa heri, nitarudi wakati mwingine, na uwe na siku njema.
Safari, yaji safari, safari, yaji safari. Safari, yaji safari, safari, yaji safari.
Muda wowote ule nitahitaji msaada wenu. Mnanielewa eh? Sasa nitawaita kwa ajili ya tambiko la kuongeza nguvu. Maana yule jini mmoja yule, yule ameshaanza kunizoea. Na nikimchekea chekea yule, we atanibaka. We Kizingiti, unajua fika sheria za matambiko. Umejipangaje na hilo? Hilo hata halina shida kwangu. Kuna yule bwana anamuita Kizota. Yule Kizota yule nimeshamwachia hiyo kazi. Kwa hiyo ataniletea binti Kigori. Swala dogo kwangu hilo. Wala sitopata tabu tena. Hapo kwenye Kigori hapo ndo pazuri. Mkishamalizia huyo Kigori, mtaniachia mimi. Mwisho kabisa. We kelele wewe, umalaya tu. Kula unapenda umalaya kuliko kula wewe. Ndo malaya wa kwanza wewe. Sasa vile vitu bila kula utakuja kufia kwenye viuno vya watu. Mshenzi wewe.
Safari, yaji safari, safari, yaji safari. Safari, yaji safari, safari, yaji safari, safari, yaji safari.
Wewe subiri kwanza, subiri, subiri.
Aisha usianze. Leo sijachukua pesa yako yoyote.
Subiri kwanza.
Ni swala dogo tu la kuelewana. Nimeshakuonyesha sina pesa yako. Umeona? Umalizika?
Bado.
Bado nini sasa? Nadhani umeona.
Vua viatu.
Aisha, nataka niwahi kazini, usinicheleweshe bana.
Kama hutaki kuchelewa vua viatu.
Usinicheleweshe Aisha na mambo yangu.
Unanisikia ama haunielewi? Vua viatu.
Ni swala dogo tu la kuelewana haya, umeona? Shida iko wapi sasa? Shida iko wapi? Nipe kitu changu.
Leta kiatu.
Mwanamke mdogo unakuwa na gubu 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 yani. Nafsi yako imeridhika sasa, sio? Umeona sasa sijachukua cha kwako chochote. Kwa hiyo naondoka. Usiniangalie kama hivyo, naondoka. Sitaki maneno maneno.
Sina pesa yako, sijachukua chochote. Ulivyonidhalilisha siku ile nilimind sana, sema tu nimeamua kupotezea kwa sababu wewe ni mwanamke wangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naondoka bwana.
Hey. Leo nishangae. Nishangae leo haujaiba mbwa wewe. Mwanaume una haya wewe. Yaani kila siku kosa ni hilo hilo moja. Haujui kuomba wewe.
Kwenye mapenzi Maimuna kanasa, bila kujua binadamu wabaya, ilanga komo msaada kakoma, yeah. Safari ya safari, safari ya safari, safari ya safari. Safari ya safari, safari ya safari, safari ya safari.
Kulikoni? Mbona umekaa sana? Amekwambia nini?
Hamna cha maana alichoniambia. Tulikuwa tunapiga tu story.
Sasa kulikuwa na haja gani ya yeye kukuitia huko? Si bora mngepiga hapa.
Mwanaume una haya wewe. Yaani kila siku kosa ni hilo hilo moja. Haujui kuomba wewe.
Sasa hiyo hela gani ya kupigizana kelele namna hiyo? Eh? Yaani kisa tu mikakati yangu ya kazi haijaenda vizuri, unanyanyasa kisa shilingi 5,000 hiyo? Sisi ni mwili mmoja. Cha kwako cha kwangu. Vitu vingapi nimenunua humu ndani, mbona mimi silalamiki? Eh? Kitu kidogo kama hicho unanyanyasa kiasi hichi?
Wewe unajua maana ya kuchukua na kuiba? Kwa nini umenisubiri nimetoka ndio ukachukua? Haujui kuomba?
Sisi tunaishi pamoja humu ndani. Naweza nikachukua chochote cha kwako na wewe ukachukua chochote cha kwangu. Tatizo lipo wapi sasa?
Umechukua, mbona hukushika kwa mkono hivi ukatembea nayo nikaona umechukua? Kwa nini unaficha?
Kwa sababu wewe unagubu sana, unaongea sana Aisha. Ukumbuki nilipokutoa wewe, eh? Ukumbuki?
Kanyaga uende mbwa wewe.
Nipe basi wewe.
Nipe basi niwahi safari zangu. Kama ungesema kama hivyo nipe niwahi safari zangu, si ningekupatia?
Kwa hiyo Aisha, unataka niwe na kuomba kila kitu kama mtoto mdogo? Nini maana ya mwanaume kuwa ndani sasa?
Hebu niondokee.
Sasa 5,000 tu Aisha.
Wewe kanyaga, pita uende zako.
Safari ya safari, safari ya safari.
Kaa nayo basi tuone kama utanunua dunia.
Hata mimi sijui ni kwa nini. Labda tu kwa vile alikuwa anataka urafiki wa karibu na mimi.
Sawa.
Safari ya safari, safari ya safari, safari ya safari. Safari ya safari, safari ya safari, safari ya safari. Safari, safari ya jini, safari, safari.
Naitwa Bai.
Naitwa Rizzo.
Nafurahi kukufahamu. Natumai ni rafiki yake Maguru.
Ndio.
Rafiki yako ananikosea sana. Anajaribu kupita katika njia zangu. Nahitaji umfikishie ujumbe kwamba aachane na Fiza.
Unasema Maguru anapita katika njia zako. Je, yeye mwenye Maguru anatambua hilo?
Nadhani alifahamu, Ila hamna mwanamke ambaye anakuwa single tu. Lazima ujue mwanamke alikuwa na nani au yupo na nani. Sio unakurupuka tu na unamkuta mwanamke unakuwa naye. Hiyo haipo bro.
Malkia, nimefanya kama vile ulivyoniagiza. Maimuna yupo sehemu salama kabisa na anaishi na binadamu kwa upendo, amani na furaha tele. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Ametekeleza ahadi yake kwa yale aliyoyaahidi. Maimuna, nimekukumbuka sana kipenzi changu. Natamani ungekuwa hapa.
Alafu mi Fiza nimetoka naye mbali sana. Fiza nimemhudumia sana mpaka akafikia vile kama unavyomuona wewe. Kwa nahitaji mpenzi wangu arudi kwangu.
Nimekuelewa bro, ila nikushauri kitu tu. Ukiona mwanamke ameamua kuchukua maamuzi kutoka kwako kwenda kwa mwanaume mwingine, basi jua wazi kuna vitu ambavyo ulikuwa unamfanyia binafsi yake alikuwa hapendezewi navyo. Nisingie huko. Umenipa taarifa kuhusu Maguru, mimi nitamfikishia. Nitakaa naye chini, nitazungumza naye vizuri, ila tambua mahusiano hayalazimishwi.
Kuna kitu inabidi ukiweke akilini. Mapenzi yanauma. Ukiona mwanaume anaongelea jambo la mapenzi, basi ujue moyo wake unaumia.
Sawa, nitafanya hivyo. Kuwa na amani.
Malkia, ondoa wasiwasi kabisa. Kama nilivyokuambia, Maimuna yuko sehemu salama kabisa. Natamani sana kwenda huko ya alipo. Maimuna anaishi sana kwa furaha kule alipo, na mimi natamani kwenda kuishi huko.
Nashi, muda wako haujafikia. Ukifikia utaenda. Unataka kuniacha peke yangu? Najua nyie ndo furaha yangu.
Sawa, na mimi nasubiri muda wangu ukifika.
Safari ya safari, safari ya safari. Safari ya safari, safari ya safari, safari.
Dada, nahisi na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani?
Ujue yule msichana alomsaidia Maguru, nimekutana naye. Ameniambia mambo mengi sana kuhusu Maguru na akanisisitizia kwa Maguru ana maadui wengi sana ambao wanamzunguka, hivyo anahitaji kumsaidia. Sasa ameniomba aingie kwenye mwili wangu ili aweze kumsaidia Maguru.
Bila Maguru kufahamu.
Mtu anaingiaje kwenye mwili wako? Nilipokuambia mume wako ni mchawi ulinikatalia. Sasa hichi nini? Binadamu wa kawaida aingie kwenye mwili wa mwenzake.
Ni jitihada kubwa sana nimezionyesha kwako, lakini wapi usiponielewa. Basi acha nikwambie nini kinachonisumbua. Sara, tangu siku ya kwanza nimekuona, moyo wangu umetokea sana kukupenda. Nakupenda mwenzako.
Samahani kama nitakuwa nimekosea, ila kuhusu swala la mapenzi hapana. Maana nishawahi kumpendaga mtu, alichonifanya aliniacha nikiwa na maumivu bila time mwenyewe kufikiria maumivu niliyokuwa nayo. Na yote ilikuwa shindikizo la familia yake. Walifanikiwa tukatengana mimi na huyo mpenzi wangu. Na ndio maana mpaka leo sitakaa niyatamani tena mapenzi.
Pole sana.
Jiongeze, mume wako ni mchawi. Upende ukatae, mume wako ni mchawi. Na anakataa mume wako asijue. Kuonyesha kwa hawa watu wanajuana, wanafahamiana. Mume wako anamjua yule msichana vizuri sana.
Aliniambia ni mpenzi wake. Alikuwa naye mbali na ndio maana mimi nikawa karibu na Maguru.
Umeona? Umeona? Maguru kuna kitu anakuficha. Maguru hakupendi. Kila siku nakwambia achana na Maguru, achana na Maguru. Hautaki kunielewa. Kumbe ana mwanamke mwingine alafu yupo na wewe. Mapenzi gani hayo ya kufichana? Kwa nini asikuweke wazi? Wewe unatafuta kufa wewe. Kwenye unaelekea Fiza unakufa. Baki na Bai. Mbona Bai ni mwanaume mzuri tu. Lakini wewe kutwa kucha Maguru, Maguru, Maguru.
Naomba tusimzungumzie Bai hapa. Wewe hujui kitu gani alinifanyia Bai. Maguru ndo mwanaume pekee ambaye hajawahi kunikosea. Nawezaje kumwacha sasa?
Fiza, mbona watu wanakosana na wanakaa chini kusuluhisha jambo na kurudiliana na mapenzi yakaendelea? Kwani Bai alikukosea nini kikubwa mpaka unashindwa kumsamehe? Unaendelea kung'ang'ania mapenzi kutwa kucha, matatizo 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 hayaishi.
Mimi naomba nimwahi Maguru kwa sasa, maana nimemwacha peke yake.
Basi nikuombe kitu. Naomba nikupe muda wa kufikiria. Na imani ukifikiria utapata jibu lililokuwa sahihi.
Sawa kwa kunipa muda, lakini mimi kuhusu swala la mapenzi hapana. Ngoja tuone.
Safari, safari, safari.
Ya jini safari, safari ya jini safari, safari ya jini safari.
Ni nani yule mwanamke?
Ni binti mrembo sana, anaitwa Sara.
Unamfahamu?
Ndiyo, namjua vizuri tu.
Bado hujamjua. Achana naye yule mwanamke.
Kwa nini kaka? Mbona ni binti safi sana na anajiheshimu, hana tabia za ovyo.
Bado una mambo mengi sana ya kufanya. Yule sio sahihi kwako. Usisahau baadaye kupitia pesa ili umpelekee Maguru.
Ya jini safari, safari ya jini safari. Safari ya jini safari, safari ya jini safari, safari ya jini safari.
Fiza.
Fiza, yale tuliongea ilikuwa siri baina yangu mimi na wewe. Sasa kwa nini umeitoa hii siri?
Mimi mbona sijatoa siri yoyote,
Nilikuwa nakutania. Nilikuwa nataka nijue kama kweli unaweza kutunza hii siri. Vipi lakini kuhusu ile jambo tuliloliongea?
bado sijalipatia majibu.
Inakubidi ufanye haraka, maana maadui ana kasi mno na tunahitaji kumuokoa Maguru.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Unaweza kaenda.
Ya jini safari, safari ya jini safari. Safari ya jini safari, safari ya jini safari, safari ya jini safari.
Yaji safari, safari, yaji safari. Safari, yaji safari, safari,